Unatoa sadaka, umetafuta pesa yako kwa kuuza kabaisa, lakini kisha baadaye unaitolea sadaka. Kabaisa ni katika miongoni mwa vyakula vimo duniani ambayo majina haya hata ukiuliza kompyuta, kompyuta inaweza ikazima kabaisa. Yaani ukaliandika ile neno ta, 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 kabaisa, basi ile kompyuta inazima pap, ni kuonyesha kwamba ili halimo katika misamiati. Lakini sasa ni chakula kimo kinatumika, au sio? Kinaliwa. Sasa umeuza makabaisa mwenyewe kisha ukapata pesa, kisha baadaye ukaitolea sadaka, ni tabu hiyo. Umekula moshi, umeunguza na mafuta, kisha baadaye unatoa sadaka, inakuwaje? Ndo shida wenyewe. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya, kuleni na munywe kwa raha kabisa kutokana na shida na tabu unaipata katika masiku yaliyopita huko duniani. E ya Rabbi, waja wako na sisi tuingize huko kwenye pepo yako.